Karibu sana katika kanisa letu. Tuanze kwanza kumwomba Mungu. E Baba wa mbinguni, tunakuomba heri katika haya makutano na utuongoze katika njia sahihi tuliyokutana mimi na huyu binti. Amen.
Amina. Baba, nimefika hapa kanisani kwako, nina matatizo, sina uwezo wa kushika mimba. Na nimezunguka hospitali nyingi tu, wameniambia kuwa mimi sina uwezo huo. Nahitaji mtoto, natamani siku moja na mimi niitwe mama. Hivi unavyoniona nishakimbiwa na wanaume zaidi ya watano kwa sababu ya hili hili tatizo.
Pole sana dada kwa tatizo hilo. Jiunge na kanisa langu, tutamtolea Mungu sadaka mpaka atajibu maombi. Na unaweza ukachukua namba yangu ya simu kwa ajili ya maombi zaidi.
Asante mchungaji, nashukuru sana na ninaomba uniombee kuanzia muda huu huu.
Nitakukumbuka katika kila maombi yangu. Du, kweli shetani yupo kazini. Msichana mzuri hivi wanaume wanamkimbia, mweredi, mnyenyekevu, anaonekana pia ni mtoa sadaka mzuri tu. Anyway.
Sasa unataka kuniambiaje? Na leo Mungu amejibu maombi, tena nitoe hii mimba? Hapana, kwa kweli.
Sawa, amejibu maombi upande wako, lakini kwa upande wangu ni mkosi huo, ni anguko kwangu. Inaweza ikawa ni neema kwako, lakini kwangu sio neema.
Mchungaji, naomba unielewe tu, hii mimba sitoi wala nini. Na kama ukiendelea kunishinikiza, naahidi nitakufanyia jambo la aibu sana.
Basi tutafute baba wa kando.
Unamaanisha nini?
Tafuta mwanaume tumbambikizie hiyo mimba, na ninakuahidi mimi nitagharamia kila kitu, na uniahidi kutokutoa siri kabisa.